Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongera sana mtu wa Mungu, wewe ambaye umeshiriki kwenye ratiba ya mfungo wa siku 5 kwa ajili ya kumaliza mwezi na kuanza mwezi. Na Mungu ametupa kibali cha kipekee sana. Tumepokea neno la maarifa katika mwezi huu. Tumeomba na tunalo jambo moja kwamba tuna imani kwamba Mungu anaenda kufanya, na tayari tumeanza kuona shuhuda, na Mungu wetu tunaendelea kumuhimidi na kumtukuza sana. Leo ikiwa ni hitimisho ya ratiba yetu ya mfungo wa siku 5, ninakukaribisha sana uweze kusikiliza ufunuo huu kuhusu namba 8. Yapo mambo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikuonyeshe mwezi wa 8 kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikufundishe jambo kuhusu mwezi wa 8 katika ulimwengu wa roho. Najua kwamba Bwana amesema nasi kwa mambo mengi na kuhusu mwezi huu wa 8, lakini pia tumepokea maarifa na ufunuo na unabii kuhusu mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tayari mimi pamoja na wewe tunajua ni namna gani tunaenda kutembea, namna gani tunaenda kuishi, namna gani tunaenda kuwaza, namna gani tunaenda kuhakikisha kwamba mambo yetu tunayapanga, kwa sababu tuna divine direction, tuna divine idea, tuna unabii kwamba fanyeni hivi, fanyeni kile, fanyeni haya. Kwa hiyo tayari tunaufahamu, tunafahamu, tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ambaye haujaelewa tunazungumzia jambo gani, ingia katika mtiririko wa ibada za wiki nzima, sikiliza mambo yaliyozungumzwa katika ibada, lakini pia maombi tuliyoomba. Na wewe ambaye unatusikiliza popote pale ulipo duniani, labda hupo kwenye group letu la maarifa na maombi, lakini pia maombi hayo Mungu ametusaidia kwamba yapo kwenye madhabahu yetu kwa YouTube, huko kwenye YouTube ambayo jina ya YouTube ni Josseph Lwamwe. Andika tu Josseph Lwamwe, utaona mafundisho na maombi yaliyoachiliwa hivi karibuni kwa ajili ya mwezi huu, na jihakikishie kwamba umeomba pamoja nasi na kuunganika na upako ambao Roho wa Bwana ameuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa ajili ya namba 8, namba 8, namba 8, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa 8 kwenye mtiririko wa miezi 12 katika mwaka wote, ni mwezi wa 8. Sasa na namba 8, idadi hii 8 inasimama ama inaashiria, inamaanisha, inafunua mwanzo mpya, new beginnings, lakini pia inaashiria ufufuko ama kufufuliwa, resurrection, lakini pia inamaanisha kwamba inafunua regeneration, yani mwanzo wa kizazi kipya, kizazi kipya, kuanza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba kama ni mwezi wa mwanzo mpya. Kwa hiyo Bwana anaenda kuachilia mwanzo mpya kwako wewe ambaye mambo yako yalikuwa hayapangiki vizuri kwenye miezi mingine ya nyuma, mambo yako yalikuwa hayaendi, vitu vilikuwa havishikiki, biashara, ndoa yako mambo yalikuwa mabaya, mahusiano yako, huduma yako, kazini mambo yalikuwa hayapo sawa, mambo yalikuwa yani faili zilikuwa zipo sawa kwenye maisha yako. Mwezi huu Bwana anaenda kuachilia mwanzo mpya, new beginning katika maisha yako. Unaenda kuanza upya kabisa. Wewe ambaye kuna mambo umeyafanya nyuma unayajutia, sasa hivi nataka ujihurumie na kumwomba Yesu aweze kukurehemu na uweze kuanza upya katika Yesu Kristo. Bado ipo neema, bado lipo tumaini la kuanza tena, kwa sababu umepata neema ya kuingia katika mwezi huu. Basi Bwana analo kusudi na maisha Yako. Usijikatie tamaa. Ninakuja hapa kama mtumishi wa Mungu kukuhakikishia kwamba sio tu kwa kukutia moyo, lakini pia kuliachilia neno la Mungu kwenye maisha yako kwamba mwanzo mpya unaenda kutokea kwenye maisha yako, vitu vipya vinaenda kutokea kwenye maisha yako, mambo ambayo ulikuwa unayatarajia miezi ya nyuma lakini haukuyaona, Bwana anaenda kufungua njia mpya ya wewe kupokea, tena kwa surprise, tena kwa kiwango kikubwa sana. Yale uliyoyapoteza, yale uliyotapeliwa, yale uliyochukuliwa, Bwana anaenda kukuletea mapya katika jina la Yesu Kristo. Yale yaliyokufa kwenye familia yako, yale yaliyokufa kwenye biashara yako, yale yaliyokufa kwenye kazi yako, iwe ni kazi imekufa, umefukuzwa kazi, biashara imeharibika, ndoa, vitu vimekufa katika ndoa, upendo umepoa ndani ya ndoa, mume wako au mke wako ghafla amebadilika. Sikiliza nikwambie, lipo neno la Bwana. Naomba usimame na mimi katika jina la Yesu, kusimama kwa imani. Bwana anaenda kuachilia jambo jipya. Bwana anaenda kuchipuza jambo jipya. Kama vile namba 8 inamaanisha mwanzo mpya, Bwana anaenda kuachilia vitu vipya. Kama vile namba 8 inaashiria ufufuko, vilivyokufa kwenye maisha yako vinaenda kufufuka kwa nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kilichokufa kwenye maisha yako, kila kilichokufa kwenye ndoa yako, kila kilichokufa kwenye biashara yako, iwe chochote kilichokufa kwenye maisha yako, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, ninatamka kwa nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu, hivyo vitu viinuke tena in the mighty name of Jesus. Namba 8 ina represent mwanzo ulio mzuri, a fresh start, lakini pia inafunua a new order, agizo jipya. New order, agizo jipya. Bwana anaenda kuagiza mambo mapya kwenye maisha yako. Kama unaamini, naomba utamke amina mara tatu kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kuagiza, Bwana anaenda achilia agizo jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Namba 8 pia inaashiria uumbaji mpya. Vitu vinaenda kuumbika kwenye maisha yako katika mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una changamoto ya kutokuzaa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana anaenda kuumba kizazi kipya. Wewe ambaye una changamoto za uzazi, natamka kwa jina la Yesu, Bwana akaumbe kizazi kipya na neema ya Bwana ikashuke juu yako na ukaone matunda ya uzao wako, ukaone uzao wako kwa jina la Yesu. Bwana akaachilie mbegu kwenye kizazi hiko na ikafanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Kristo, Mwalimu Joseph Lwamwe. Mungu ametupa neema na kibali ili kwamba tukufikie popote ulipo duniani kwa njia ya mtandao. Mungu wetu ni mwaminifu sana, na unaposikia sauti hii sio kwa sababu kuna kitu kimefanyika sijui kwa ajili ya mitandao. Hapana, ni neema ya Bwana, ni upendeleo wa kimungu kwamba amekukutanisha wewe pamoja na mimi ili kwamba upokee taarifa njema. Neno la Mungu ni taarifa njema. Neno la Mungu halileti huzuni. Neno la Mungu halileti maumivu. Neno la Mungu halileti uchungu. Neno la Mungu ni good news, ni habari njema. Unaposikia neno la Mungu ni lazima vitu vilivyokuwa viendi kwenye maisha yako vianze kwenda. Amani iliyokuwa haipo ikaumbike tena. Furaha ambayo ilikuwa haipo ikarejee tena. Oh, tabasamu ambalo limeondoka kwenye uso wako likarejee tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye neno, na neno ninalokuletea ndiyo hili, ambaye ni Yesu Kristo anayerejesha furaha kwenye maisha ya watu. Sasa sikiliza nikwambie, namba 8 ni namba nyeti sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho namba zinaheshimika. Ulimwengu wa roho unaheshimu namba, unaheshimu namba. Ndio maana utaona kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba siku fulani baada ya siku fulani nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia pia Biblia inazungumza kwa habari ya uumbaji, inasema siku ya kwanza Mungu alifanya hiki hadi siku ya sita. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaheshimu idadi, unaheshimu namba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupe baadhi ya maandiko yanayosapoti namba hii 8 katika Biblia. Andiko la kwanza ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 7 mstari wake wa 13. Kwa ajili ya muda sitasoma, lakini unaweza ukajisomea. Unaweza ukaona hapo katika hicho kitabu cha Mwanzo, utaona kwamba kuna Nuhu ama Noa na familia yake, na hawa watu walikuwa watu 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa watu 8. Kulikuwa Nuhu na vijana wake watatu, Yafete, Hamu na Shamu, na mke wa Nuhu, lakini pia hao vijana wake walikuwa na wake, kila mmoja alikuwa na mke. Kwa hiyo walikuwa watu 8. Vijana watatu na wake zao watatu, watu 6, Nuhu 7 na mke wa Nuhu watu 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu 8 ndio ambao waliokolewa wakati wa gharika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 8 ni namba ambayo inaonyesha mwanzo mpya, new beginnings. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka sura yake ya 24, chapter 24 verse 1, utaona kwamba Yesu amefufuka siku ya kwanza ya Jumaa ama siku ya kwanza ya wiki. Jesus rose on the first day of the week, which ambayo ni siku ya 8 kisha Sabato. Ni siku ya 8 kisha Sabato. Ilikuwa Sabato ilipoisha, siku ya kuamkia ndiyo Yesu alifufuka. Ilikuwa ni siku ya 8 katika kuhesabu siku, lakini ukiangalia siku tarehe itakuangusha Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitabu cha Yohana sura yake ya 20 mstari wake wa 26, Yesu anawatokea wanafunzi wake kwenye siku ya 8 kisha kufufuka. Naomba tusome hapo. Yohana 20 mstari wake wa 26, Biblia inasema basi baada ya siku nane, baada ya siku nane, after eighth day, after 8 days, wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Ninakuombea kwa jina la Yesu mwezi huu, amani ipatikane kwenye ndoa yako, amani ipatikane kwenye maisha yako, amani ipatikane kwenye biashara yako, amani ipatikane kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu. Amani ipatikane, amani ipatikane kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu alitokea mbele yao wakati ambapo malango imefungwa. Nataka nikwambia kwamba Mungu kwako wewe hatapita kwenye mlango, kwako wewe kuta za Yeriko zitaanguka na utukufu wa Bwana utaonekana kwenye maisha yako, kwenye mambo yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo utaona namba 8, mwezi wa 8 ni mwezi mzuri sana, lakini pia adui anaushambulia sana, adui anashambulia sana. Ndio maana nimekushauri kwamba sikiliza ibada zetu ambazo tumeomba kwa ajili ya mwezi wa 8 na mambo ambayo tumezungumza, lakini pia iko ibada ambayo inasema kwamba ni kuelewe wewe tu Bwana. Hakikisha kwamba unasikiliza hiyo na maombi ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 8 na mafundisho mengine yanayohusiana na vitu vya kuhakikisha kwamba tunavizingatia mwezi wa 8. Kwa hiyo utaona kwamba ni siku ya 8 ndipo Yesu alianza kuwatokea wanafunzi wake alipofufuka. Swali ni kwamba kwa nini siku ya kwanza Yesu hakuwatokea? Kwa nini siku ya pili basi hakwenda kuwatokea wanafunzi wake wakiwa wamekusanyika wote? Kwa nini siku ya tatu hakufanya hivyo? Kwa nini siku ya 4 basi hakuenda kwenye mahali walipo? Kwa nini siku ya 7? Kwa nini tu iwe siku ya 8 baada ya siku ya 8? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wake wa 12, utaona kwamba kutahiriwa kulitakiwa kufanyike kwa siku ya 8. Circumcision was supposed to be performed on the 8th day.
Kutahiriwa kulitakiwa kwamba kufanyike ama kufanyiwa ile siku ya 8. Kitabu cha Mwanzo 17:12, lakini pia Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa kwanza inazungumza kwa habari ya, naomba nikusomee Mambo ya Walawi sura 9 mstari wa kwanza. Usije ukasema kwamba mtumishi anazungumza mambo yake. Biblia kabisa inafunua. Mambo ya Walawi sura 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ilikuwa siku ya 8 Musa akawaita Aruni na wanawe pamoja na wazee wa Israeli. Ukiendelea kusoma hapo utaona kwamba hiyo siku ya 8 ndiyo ilikuwa siku ya kuhani kuwekwa wakfu, to be consecrated. Waliwekwa wakfu ama walipakwa mafuta makuhani Aruni na wanawe siku ya 8, siku ya 8. Kwa hiyo mwezi wa 8 kuna upako mkubwa, sawasawa na Bwana alivyosema nasi, kutakuwa uamsho mkubwa unaenda kutokea kwa namna ambayo haijawahi kuwa duniani. Duniani watu wanaenda kumsikia Bwana, lakini wengi sana hawatamuelewa Bwana, hawataelewa kama ni Mungu anasema na wao. Ndio maana nimekushauri rudi na kusikiliza ibada kama hujasikiliza. Kama hujasikiliza ibada, rudi. Ibada ipo kwenye group letu la Maarifa na Maombi, lakini pia iko YouTube kwa channel yetu ya YouTube ambayo ni Josseph Lwamwe. Utaandika hivyo na utakuta ibada zetu huko, utajifunza vitu vingi sana. Jambo la mwisho ni kwamba, jambo lingine ni kwamba Yesu alidhihirisha heri 8 kwenye mafundisho yake ya mlimani. Zipo heri 8. Zipo heri 8. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikutajie kitabu cha Mathayo sura 5, soma mstari wake wa 3 na kushuka hadi mstari wake wa 11. Mathayo 5 mstari wa 3 hadi 11. Heri ya kwanza ni, ninaposema hizo heri, na Bwana atakuwa akikusaidia na kukuinua. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ya kwanza hiyo. Heri ya pili, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana anaenda kukufariji mwezi huu kabisa. Bwana anaenda kukufariji mwezi huu. Heri ya kufuatia ambayo ni heri ya tatu, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Unaenda kurithi vitu. Ulitapeliwa mali zako, ulitapeliwa kiwanja, ulitapeliwa fedha, ulitapeliwa mume, ulitapeliwa vitu. Bwana anaenda kukurejesha. Unaenda kumiliki utajiri. Pesa zinaenda kukujilia, fedha zinaenda kukujilia, watu muhimu na watu sahihi wanaenda kukutana na wewe katika mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo ninatamka. Heri ya nne, heri wenye upole. Mstari wa 7, heri wenye upole, maana hao wataurithi nchi. Heri ya kufuatia ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hiyo ni heri ya tano. Heri ya sita inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. My God, rapayadosiata. Heri ya kufuatia ambayo ni heri ya saba. Samani, heri ya sita inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri ya kufuatia ambayo ni heri ya saba inasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ya mwisho ambayo ni ya nane inasema heri ninyi watakao washutumu na kuwahudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Usiogope utakaposingiziwa, usiogope utakapotemewa mate, usiogope utakaposingiziwa na kuambiwa maneno machafu. Usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe, atakutetea. Bwana Atasimama kwa ajili yako. Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu atasimama kwa nafasi yako. Wote waliokudharau, wote waliokusemea uongo, wote waliokusingizia maneno, wote waliokushitaki, Bwana anaenda kushughulika nao katika mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina mara tatu. Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana na Yesu Kristo akutunze. Namba zetu za mawasiliano, ikiwa unahitaji ushauri wa kiroho, ikiwa unahitaji maombi na maombezi, na hao kama unatamani kufanya kazi ya Mungu pamoja nasi kupitia sadaka yako, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zetu za mawasiliano. Na kama upo kwenye group letu la WhatsApp la maarifa na maombi na unatamani kuungana nasi ili tuwe tunaomba pamoja, ili tuwe tunapokea maarifa ya kimungu kutoka katika neno lake, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizo hizo za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 27786243718. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Joseph, na Yesu Kristo aendelee kukutunza. Ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo anakupenda zaidi. Haujaokoka, okoka. Huu ndio wakati sahihi. Haujampokea Yesu, huu ndio wakati sahihi. Umerudi nyuma katika mambo ya imani, huu ndio wakati sahihi wa kutengeneza mambo yako. Tunaweza tukakusaidia kuanzia hapo. Hebu tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuinulia sifa na tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kututia nguvu. Asante Mungu kwa kila jambo ulilolidhihirisha kwa maisha yetu kupitia neno lako. Tunalipokea kwa shukrani, tunalipokea kwa shukrani, tunalipokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Tunalipokea kwa shukrani lote ambalo baraka, mafanikio, kibali na neema ambayo mbingu imeachilia kwenye maisha yetu, ambayo mbingu imeachilia kwenye maisha ya mtoto wako huyu, Bwana yakadhihirike, Bwana yakadhihirike, na tunayapokea kwa shukrani, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tutakuwa vichwa na wala si mikia. Mtoto wako huyu e Bwana atakuwa juu na wala si chini, ni katika jina la Yesu Kristo. Atakayesimama mbele yake Bwana akaondolewe, atakayekuja ili kumharibu yeye, ili kuharibu familia yake, ili kuharibu biashara yake, ili kuharibu nafasi yake, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, malaika wako akadili na mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki maisha ya mtoto wako huyu e Bwana, kwa jina lako, akaone mema, akaone siku zake zimejaa furaha na amani, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana, tunakuinua milele kwa jina la Yesu. Walio usiku, e Bwana, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawataogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Ninatamka kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana wakafanye kambi kwa ajili ya mtoto wako huyu e Bwana. Malaika wako wakamzingire katika jina la Yesu usiku wa leo, na wale ambao ni mchana, wale ambao ni jioni, walindwe na wewe na kubarikiwa na wewe, wawezeshwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu na kila hila za shetani zishindwe na ziteketee kwa moto ulao, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, na hata sasa tunakurudishia utukufu na shukrani, kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai milele. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Shalom. Maranatha.